Watu wanasaidia wanamlalamikia Ineos. Sasa unaanza kuuliza. Unajua kuna vitu watu hawajijibu tu wenyewe au hawajiulizi tu wenyewe. Yaani Ineos anatakiwa afanye nini?
Au amsupport kwa sababu watu walitarajia kwa mfano dirisha hili labda angepata wachezaji angalau wa kumsaidia mshambuliaji, ana mtu wing back
Nandez, tumekubaliana kabisa sokoni kwenyewe kumechanganyikiwa.
kugumu,
Ukimgusa leo Gyökeres 80.
huwezi kumchukua.
Si ndio? Wakati unawatukana Ineos ukiwa wewe ni mshabiki, sawa? Rudi nyuma. Wakati dirisha linaanza amenunua wachezaji wangapi? Sawa? Wakati unamtukana, unawatukana Ineos.
Ambao aliwaleta wale wa Ten Hag, si ndio?
Wale ambao walikuwa chini ya Ten Hag. Sawa?
De Ligt, Mazraoui, Rasmus Højlund, Joshua Zirkzee, Ugarte.
De Ligt, Mazraoui, Ugarte, sijui wote wamekuja. Tayari ameshatumia fedha. Anakuja mwalimu mpya, umwambie tena Januari aende sokoni akalete watu. Tukubaliane tukatae, kwa ufuatiliaji wetu wa mpira mara zote tunaambiwa Januari huwa ni ngumu.
Dirisha jana ni gumu sana, kila mtu anajua hilo.
Sawa? Ehe. Unaweza ukabahatisha mara moja mara moja, labda kina Omar Marmoush hivyo, lakini umetoboka. Umebahatisha Nemanja Vidic Januari hiyo, lakini naye anaweza kaja, anaweza asikupe chochote.
Unafikiri inawezekana ni sababu kwa nini Ruben Amorim alikuwa anasita kuchukua timu katikati ya msimu?
Ni sababu kwa sababu tayari hata Amorim pia naye mwenyewe anajua kwa sababu Manchester ni jumba bovu. Kwa hiyo bora nianze nayo mwishoni mwa msimu, yani nianze kuimplement vitu vyangu. Kwa wakati huu wakati huu tunaanza sasa hivi tayari unajua bana, mimi msimu ujao naenda kuwa kocha United.
Nipate pre-season,
Kwa hiyo na watu wako mnaanza kuangalia hivi tukienda United. Ni kama ambavyo Pep alivyokuja City, tayari walikuwa wameshatengeneza mchoro.
tunafanyaje pale tunamuondoa?
Kwa bana Pep atakuja, kwa hiyo leta mkurugenzi wa ufundi ni mtu wake, wanajuana. Kwa hiyo mzee wangu nafikiri tunaenda kubomoa pale na pale na pale na pale. Kwa hiyo Amorim alikuwa na hiyo plani kwa sababu tu mambo yalikuja kubadilika katikati, lakini kwamba bwana nikija season mwisho wa msimu ili nianze nayo timu upya. Lakini hapa nitapata time kwa mimi na timu yangu kwamba wazee tunaenda kubeba lile gari bovu. Tunaenda kufungua wapi na wapi? Tuanzie kutoa matairi kwanza au tunaenda kutoa chassis, tunaenda kungoa engine yote, yani
So naingia kwenye timu namtumia Dalot kama left wing back kwa sababu una option.
left wing back. Na una option, lakini pia ndio inawezekana ni mtu anajitolea 150.
Yes.
Kwa sababu kwenye mpira unachotuambia kwa mfano hata Rashford sio kama hana talent, lakini hajitolei 110 kutoka kile alichonacho. Lakini Dalot atakosea, atashindwa kufunga, atacheza tu kesho, huwezi kumlaumu,
Lakini atafanya kinachoweza na hauwezi kumlaumu kwa sababu utaona kabisa kwamba huyu ni kwamba tu kipaji kimeishia pale, lakini haumlaumu commitment yake na kujitoa kwake uwanjani hadi inavyowezekana.
kimeishi hapo. Kwa hiyo anajitolea, na ndio maana kuna tutamlaumu mwalimu, lakini unaweza kushangaa Dalot akaendelea kucheza. Kwa sababu Dalot ndo aliyemtoa, Dalot ndiye aliyemtoa kwenye kikosi beki bora 1v1 bwana Wan-Bissaka, si ndio?
Sababu ya commitment. Wan Bissaka.
Ina maana Dalot ana commitment yeye,
Na katika mahojiano fulani Dalot alisema kwamba mimi nashukuru kwa sababu najua nilipambania nafasi, sababu mwanzoni sikuanza vizuri, nilikuwa na wakati mgumu kupata nafasi kwenye timu hii, lakini nimepambana hadi nimefanikiwa kuanza kwenye timu.
yeah.
Kwa hiyo you can see mwenyewe anaamini kabisa kwamba commitment yake ndio imemfanya awe pale alipo.
Pale pale alipo. Kwa mimi naamini hivyo kwa hata Ineos. Na kingine ambacho watu wanasahau kwa Ineos, Ineos amepewa asilimia chache sana kwenye timu ambazo zina run football operation tu kila kitu kwenye ile kitu.
Football operations.
Hana sehemu nyingine, hana resource nyingine. Kwa hiyo Ineos hela yao wanategemea wa invest kwenye soka pale, timu ilipe, ndipo nao biashara yao ilipe. Sidhani Fernandes kama mtu atakuwa na wazimu kiasi hicho aende kuwekeza pesa yake alionayo alafu asitake mafanikio. Na ndio maana aliamua aanze na uongozi. Kichaka chetu chote cha miaka yetu yote 13 tulikuwa hatuna watu wa mpira. Ineos wameanza na watu wa mpira, na tulikuwa tunasikia kuna mtu kutoka Ufaransa anakuja siku hizi kadhaa, si ndio?
Yeah, nimemsikia anataja kuja kuchukua nafasi ya bwana Dan Ashworth.
Dan Ashworth. Na kuna mtu mmoja wa Ufaransa kutoka PSG,
Mwingine kutoka Bilbao.
Athletic Bilbao, si nani, kuna mmoja pia anatajwa, kwa sababu wanataka hiyo a proper people kwenye position ambazo watazifanyia kazi.
Yes. Kwenye position zao.
Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo Ineos anatafuta kufanikiwa na timu ili pesa yake aliyoitoa, aliyowekeza irudi.
Irudi. Kwa hiyo timu isifanye vizuri, ikifeli, yeye pia biashara yake imefeli.
Ikifeli, yeye biashara yake pia imefeli. Yaani sasa mimi nikupe na sasa mimi Nandez leo unipe bwana nigee 10,000 bwana nikanunue unga ngano nikande maandazi niuze.
Kwa lazima apambane ifanikiwe.
Na mimi nitaenda kujitahidi nikande maandazi mazuri niuze, ili nitapouza yale maandazi nije nirudishe 10,000 yako. Ndio sana INEOS wametoa hela yao, timu ifanikiwe, ifike mbali kwa michuano mikubwa Champions League nini, fedha ziongezeke ili wao pia hela yao ipatikane. Amespendi kununua watu wanne watano, anapata wapi tena pesa nyingine? INEOS anaweza kwenda kutoa fedha kwenye mkono wa kulia kupa mkono wa kushoto, lakini tukumbuke kuna financial fair play inambana, kwa bado anabidi vitabu vyake vibalance yeye mwenyewe ili kuiboost timu, kwa sababu sio zama zile za kama una mahela yako kama Abramovich, unaingia mfukoni unampigia simu Shevchenko, oya Shevie, njoo hapa na nataka uje unitumikie timu yangu.
Ya inabana sana. PSR rules inabana. Unaingia mfukoni.
Ni tofauti.
Sema maisha ilikuwa poa.
Maisha yalikuwa rahisi,
Sema ndio hivyo pia timu ambazo hazina fedha zilikuwa zinakandamizwa zaidi kwa sababu
zinakandamizwa. Kwa sasa hivi angalau tuna balance. So INEOS siwezi kusema they are proper guys, they are good guy, hapana, lakini wanajitahidi according to uwezo wao.
zinaweka balance kidogo.
Kichaka cha mwisho ni kichaka cha Glazer Family.
Basi tuwaone.
Glazer Family hawaendeshi sasa hivi club, club inaendeshwa na INEOS, na miaka yote Glazer amekuwa akitoa fedha. Sasa hivi mimi nakwambia wewe na wanaoangalia hii video wachunguze malalamiko ya kusema Glazer anainyonya timu ni kina nani.
Ni Waingereza.
Hizo ni propaganda za Waingereza, wa Marekani.
Kwa sababu Glazers ni wa Marekani.
Na ndio maana utaona kina Gary Neville wanatumia nguvu kubwa kutuaminisha kina Glazer sio tatizo. Newcastle United ndio klabu pekee ina fedha nyingi, matajiri wao na hela nyingi kuliko watu wote pale. Hata Man City hawafikii matajiri wa Newcastle. Newcastle ni timu kubwa.
Ni timu kubwa, yani kwa ujumla ni timu kubwa, lakini yani hizo hela zake hazionekani, yani yeah.
Hazionekani. Newcastle saizi ni msimu wake sijui wa 4 sijui.
Bado wanajitafuta.
Anajitafuta.
Watu waliamini kwamba sasa hivi itakuwa
Kwa hata ungemleta yule Mwarabu sijui Sheran nani, bado anaongeza mambo yangekuwa hivyo. Newcastle ina hela, sio guarantee.
sio guarantee. Kwa hiyo kuna pesa tu sio guarantee.
Sio guarantee. PSG watu wana hela.
Lakini ndio kila siku wale waleta.
Champions League wanaishia pale. Wao wana dominate tu pale Ufaransa.
Ambao walikuwa wanadominate kabla ya hapo.
Kabla ya hapo.
Hata tangia hapo.
Sawa.
Kwa hiyo
Champions League wako wapi? Everton kina Fahadi, ambao kabla hawajaiuza kina Fahadi. Kina Fahadi walikuwa na fedha pale Everton. Everton iko wapi? Kwa hela sio tu mchongo, ni hela tu ambacho tunaangalia, tungeleta Mwarabu angekuwa na hela tungesajili. Sasa hivi utasajili according to rules. Nunua kwa kile kwa una yaani biashara yako ijiendeshe.
Uza. Biashara ijiendeshe, yani endesha club kwa sababu FFP inasema kwamba unapaswa kuendesha club kwa hela ambazo una generate kwenye club.
Sio tu kwamba eti Mwarabu ana kisima chake cha mafuta huko aje implement hela.
Unachukua mzigo.
Hapana, City wana hela ambayo waligenerate before na mafanikio yao yanawafanya kuwa na hela ya kununua wachezaji. Kwa hiyo sio kwamba eti Hernandez utatoa hela yako mfukoni uweke tu ununue ununue, no. Kwa hiyo ni msiwatukane.
Yeah.
Tukana kwa sababu ni mshabiki.
Tuwape muda.
Tukana kwa sababu ni mshabiki. Unachotaka ni mafanikio uwanjani. Lakini pia membership. Sajili membership. Hata ukiwa hapa Tanzania tutajisajili. Donate na zile pound ili zile hela ziende. Unakuwa sababu kuna mtu anaitwa Israel Saria, ni mshabiki wa Arsenal. Ni mchambuzi na mwandishi wa habari za michezo.
Yeah, nafuatiliaga Tanzania Sports ile nani yake.
Saria aliwahi kusema kwamba yeye Arsenal inamuuma kwa sababu pia anatoa fedha yake. Oh, utoe hata shilingi unasema timu inakuuma. Wenyewe la unajua waseme nini? Yaani wewe sio membership wa United, hata shilingi uchangii. Alafu nenda unawatukana watu ambao wanalipa, anaenda kumtafuta Leny Yoro wanalipa pauni milioni 60 70. Chukua Nandez, mshahara wa Kobbie Mainoo. Si ndio? Anapata 10,000 kwa wiki.
10,000?
10,000 20,000 sasa hivi anapata 20,000.
20,000 sijui.
Imeongezeka 20,000. Sijui mkataba mpya itakuwa shilingi ngapi. Chukua ile 20,000.
Nasikia nataka 200 sasa hivi.
Sawa. 200 tumpi kwa sababu timu imeshasema ina set standard.
Sasa hivi standard tuna
Ni kama ilivyo Arsenal kwamba bwana mtu wa mwisho hapa ni 200.
kwa hiyo wewe ili ufike 200 mpaka wewe kweli wewe unastahili kweli hiyo 200.
Unastahili kweli 200. Sasa kama angalia Kobbie Mainoo anapata 20. Iconvert paundi milioni paundi 20,000 kwa T shilingi ni shilingi ngapi?
Ni kama milioni 60 na zaidi au kama milioni
Inaweza ikafika. Sawa. So kuna siku wachezaji wa Manchester hawajalipwa mishahara.
Watakwambia uwanja wa OT unavuja. Anfield unavuja pia.
Ila usemi tu, hatujajua tu.
Sio hujajua kwani si hata mwezi hujapita.
Of course juzi nimeona picha za juzi za Anfield kuvuja
Watakwambia facility ya Carrington ni facility mbovu. Leicester City ana facility nafasi ya pili England baada ya Etihad, lakini leo anashuka daraja.
baada ya City.
Sasa tuulizane, facility ndio zinacheza mpira? Ronaldo alisema facility ni mbovu. Mpira ni sayansi ambayo inahitaji muda. Yaani mpe mwalimu muda, wape wachezaji muda, itafika sehemu mzee wangu mambo yatajipa na tutarejea kwenye nchi ya ahadi. Wana bahati mbaya sana vijana wa miaka hii.
Unasema Gen Z ambao wanani hawajaona yale mapito ya zamani.
Gen Z wana bahati mbaya. Hapa si unapita Schmeichel? Fanya tu kikosi leo unapita Schmeichel. Sijui kuna Gary Neville, kuna Denis Irwin, alafu Jaap Stam pacha wake ni Jensen, Roy Keane, Paul Scholes, Beckham, Andy Cole, Dwight Yorke, Giggs, Ole Gunnar Solskjaer kakaa nje na Teddy Sheringham kakaa nje.
Karnevo, sijui Irene, sijui. Paul Scholes. Giggs. Giggs. Afu hata ni maskora. Yaani mtu anatoka Ethiopia anaingia ile kuna source.
Maskora, si ndio? Unaenda miaka ya mbele, una Carlos Tevez, una Dimitri Berbatov, una Ronaldo, una Wayne Rooney.
Hapa kijisungu sio nani wako bench.
Una hiyo paki unampanga mechi ngumu tu.
Yeye anasubiri mechi za finali za UEFA na anacheza.
Mechi ngumu. Fergie anasema katika mechi anayojilaumu ni kuto kumpanga Park dhidi ya Barca. Ile mechi ya fainali ya pili ambayo mambo yalikuwa magumu. Yaani kama angempanga Park alikuwa na hakika anatoboa. Sasa unajua kutana na wachezaji wako, mchezaji wako, mchezaji anapigania uhuru wa wachezaji wenzake.
Mpafu ya mbwa. Freedom fighter.
Mchezaji amegeuka kuwa mtu wa kufanya charity. Sio mbaya. Rashford anafanya charity, sio mbaya.
Yeah.
Au Sancho anakuwa yani ndo anapigania eti uhuru wa wenzake, haki za wenzake.
Haki za
Wewe yaani hii timu umeifanyia nini? Na ndo hapo utakuja kuona kwamba hata walimu zamani au manager, kwa sababu kuna kauli aliyosema Jose Mourinho, sasa hivi wao sio manager, wao ni makocha tu.
Macoach, yes.
Wameshindwa kuwa manager.
Kwa sababu manager anafanya vitu vingi zaidi. Kama Ferguson alikuwa karibu kila kitu anafanya vitu vyote karibu, lakini sasa hivi naona macoach.
Yeye alikuwa ni manager kabisa. Yeye anaweza kuhandle hiyo timu, anajua pressure. Lakini hebu chukulia mfano, ukiwa manager unajua kasa tabia za wachezaji. Kwa nini Fergie aliamua kumwacha Pogba ilhali
Miaka hiyo tukamwona mjinga, alivyorudi tukamwona mjinga.
Pogba anamwambia aende tu tena bure, kwamba huyu mtoto simuwezi, atanisumbua.
Lakini alishaona.
Jaap Stam aliachwa katika ubora kabisa, Rudi akiwa bora kabisa, Beckham katika ubora wake kabisa, baba nenda, hakuna mkubwa zaidi ya hii timu.
Beckham.
Wanakuja ma Freedom Fighter wanaanza kutupambania. Freedom Fighter wakati anapambania wenzake, Pandit ambao ni class of 92 na wao wanaanza kujifanya kwamba unajua Sancho ana talent nini na nini na nini na nini. Sasa hivi wanaanza kugeuka tena. Sancho behavior yake sio na nini na nini na nini. Amorim asipowasikiliza wale class of 92 anatoboa.
Anatoboa. Pressure ni kubwa sana, lakini inabidi anahitaji mentality kama ya Harry Maguire kutoboa kwenye hii pressure, sababu
Yaani anahitaji mentality ya Harry Maguire, ana akili ya Jose Mourinho.
yani bila hivyo kweli pressure inakuwa kubwa sana, sababu watu wanakusubiri tu ufanye nani. Watu sasa hivi nishaanza kusikia watu wanasema oh, abadilishe mfumo wake, mfumo huu unamfelisha, vitu kama hivyo. Wakati wote waliopita wale
Musa Mwakisu alikwambia Ten Hag alipokuwa nani, Van Gaal alipokuja alikuja na walinzi watatu wakampiga pressure, huwezi kutoboa England, akaingia kwenye mtego moto.
akaingia kwenye mtego.
Hata Ten Hag sio mwalimu mbovu, hakuwa tuna viwango vikubwa, lakini Ten Hag kama angestiki kwenye plani yake ambayo alikuwa nayo Ajax angeweza kutoboa na United, lakini yeye akaingia kwenye mkumbo.
Badilisha mfumo, tafute matokeo.
Gary Neville alienda Valencia, mbona alifukuzwa, timu ilimshinda. Roy Keane, Sunderland, Aston Villa, timu yao ya taifa zote zimemshinda.
Mshindi.
Paul Scholes, timu ya daraja la 4 imemshinda. Nani Phil Neville kaamua zake kutulia, Marekani kulimshinda. Class of 92 ambaye hatusumbui ni mmoja tu, David Beckham. Anapiga zake misele yake Marekani na timu zake, anavurugu na mtu.
Hana muda.
Hao ambao sasa ni mapanditi. Rooney mwenyewe ataanza kutusumbua sasa hivi. Rooney timu zote anatusumbua, yeye timu zote zimemshinda.
Ashaanza.
Yaani timu vyote vya kijinga vimemshinda.
Zimemshinda zote.
Anakuja kutuambia kwamba wewe timu ya watoto zimekushinda, unakuja kutuambia si unatubadilishia timu kwa Amorim.
Soka sio rahisi kiasi hicho.
Mzee, Bana, washabiki wa Manchester wawe na uvumilivu, ubingwa utarejea baada ya miaka 4 5 hivi.
Haya, basi hamna noma. Asante sana kwa kutufuatilia na kufuatilia mahojiano haya, na ilikuwa ni sehemu ya mwisho ambayo ya mazungumzo ambayo tulifanya pamoja na Loko Omi, na yametupa insights za kutosha kuhusu klabu ya Manchester United. Basi ukipata content kama hizi hapa, basi usiache kushare na mwingine, lakini pia kulike na kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia unaweza kutufuatilia kule Instagram katika mtandao wa X pia na TikTok, tunapatikana kwa jina hilo hilo la unitedtza. Karibu sana wakati mwingine hapa hapa upata content nyingi kama hizi ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United.